Imetimia saa 12:30 Afrika Mashariki, saa 11:30 Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Ann Ngugi.
Natumai umeshinda salama msikilizaji. Karibu, mimi ni Regina Mziwanda.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Viongozi 40 kutoka kote barani Afrika wanakusanyika mjini Washington nchini Marekani kwa mkutano mkubwa ulioandaliwa na Rais Joe Biden.
Okay, you're going to have the summit. What's going to happen once the summit concludes? To that end, we will have a new special representative for U.S. Africa Leaders Summit implementation.
Jeshi la Uganda UPDF limewaua wapiganaji wa kundi la ADF walioingia nchini Uganda kupitia wilaya ya Ntoroko magharibi mwa nchi hiyo.
Makamu wa rais wa Ugiriki wa bunge la Ulaya Eva Kaili anayeshutumiwa kwa ufisadi na utakatishaji wa fedha amevuliwa wadhifa wake.
Then it was President Jacob Zuma. Now it's President Cyril Ramaphosa. But it's exactly the same modus operandi. As long as you got the numbers in Parliament, you can make any scandal go away.
Wabunge wengi katika bunge la Afrika Kusini wamepiga kura dhidi ya ripoti iliyosema Rais Cyril Ramaphosa anaweza kuwa na kesi ya kujibu kuhusiana na wizi wa fedha za kigeni katika shamba lake.
Viwanjani, Argentina uso kwa uso na Croatia, nusu fainali kombe la dunia leo usiku.
Wakishindwa kumkaba sawasawa huyu Messi, basi muda wowote anaweza kaamua matokeo.
Makala ya spoti ni hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Viongozi wa makundi ya kisiasa katika bunge la Ulaya wameamua kwa kauli moja kwamba Eva Kaili avuliwe wadhifa wake kama makamu wa rais baada ya yeye na wengine kukabiliwa na mashtaka ya uhalifu kwa madai ya kupokea pesa na zawadi kutoka Qatar. Eva Kaili amekanusha kuchukua hongo kutoka Qatar ili kurudisha ushawishi na kuitetea serikali yake huko Doha. Polisi wa Ubelgiji walimshtaki yeye na washukiwa wengine watatu baada ya kupekua nyumba yao huko Brussels na kupata pesa nyingi. Bunge la Ulaya baadaye litafanya mjadala wa dharura kuhusu kashfa hiyo. Polisi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema takriban watu 50 wamefariki dunia katika mji mkuu Kinshasa baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha mafuriko makubwa na maporomoko ya ardhi. Kuna ripoti za nyumba kubomoka huku barabara kuu zikiwa zimezama katika jiji hilo lenye watu milioni 15. Mariam Dod Abdallah na taarifa zaidi.
Picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha maporomoko ya ardhi katika wilaya ya Mont Ngafula yenye vilima. Nyumba nyingi zimejengwa kwenye miteremko yenye mafuriko na jiji linakabiliwa na upungufu wa mifereji ya maji na maji taka. Mkuu wa manispaa ya Mont Ngafula Alidoo Shibanda amesema kuwa zaidi ya watu 30 wamefariki dunia katika manispaa yake, huku mkuu wa manispaa ya Salembo Augustin Makesi amethibitisha kuwa mpaka sasa watu 12 wanasadikika kufariki katika eneo lake. Na redio inayofadhiliwa na Umoja wa Mataifa ya Okapi imesema kuwa takriban watu 34 wamefariki dunia, lakini inahofiwa kwamba idadi ya waliopoteza maisha inaweza kuongezeka katika saa zijazo. Mafuriko yaliyoshuhudiwa mapema leo mjini Kinshasa yameharibu miundombinu, kusomba nyumba na kupelekea barabara kuu inaunganisha mamilioni ya raia nchini humo kukatika, hivyo kusababisha changamoto katika usafirishaji wa bidhaa.
Wafadhili katika mkutano kuhusu Ukraine wamekubali kuikabidhi nchi hiyo msaada mwingine wa mabilioni ya dola ili kusaidia kukabiliana na majira ya baridi kali. Hapo awali, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa hospitali na huduma zingine nchini humo ziliweza kuendelea kwa kutumia jenereta za umeme. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa ambaye ni mwenyeji wa mkutano huo amesisitiza kuwa msaada huo unawakilisha ahadi mpya na ni kama zawadi wala sio mkopo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Serikali ya Marekani imemwekea vikwazo vya kiuchumi mtoto wa rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa kutokana na uhusiano wake na mfanyabiashara maarufu Kudakwashe Tagwirei ambaye tayari yuko chini ya vikwazo vya Marekani kwa madai ya ufisadi. Mpango wa miaka mingi wa vikwazo vya usafiri na uchumi wa Zimbabwe unalenga wanaodaiwa kukiuka haki za binadamu na wale ambao Marekani inaamini wanawezesha rushwa. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Emmerson Mnangagwa Jr ni miongoni mwa watu wanne na mashirika mawili ya biashara sasa waliowekewa marufuku ya kiuchumi na Marekani.
Idara ya hazina inasema katika miaka 5 iliyopita Bwana Tagwirei ametumia mseto wa biashara zisizoeleweka na uhusiano wake unaoendelea na rais kukuza biashara yake kwa kiasi kubwa na kupata mamilioni ya dola. Maafisa wengi wa serikali ya Zimbabwe akiwemo rais na naibu wake wamekuwa chini ya vikwazo vya kiuchumi vya Marekani tangu mwaka 2003 kufuatia unyakuzi wa mashamba yanayomilikiwa na wazungu na madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya wanachama hao. Zimbabwe na Umoja wa Afrika zimeelezea hatua hizo kuwa zisizo za haki na zisizo halali.
Na hatimaye ni kwamba shirika la fedha duniani IMF imefikia makubaliano ya ngazi ya wafanyakazi na Ghana kwa ajili ya mpango wa uokoaji wa thamani ya takriban dola bilioni 3. Mkopo huo ulioongezwa utakaodumu kwa kipindi cha miaka 3 ulitangazwa baada ya timu kutoka shirika hilo kuhitimisha ziara yake nchini humo. Makubaliano hayo ya ngazi ya wafanyakazi ni makubaliano ya awali kati ya IMF na nchi hiyo inayoomba fedha kufuatia mfululizo wa mijadala. Wiki iliyopita sarafu ya Ghana ya cedi ilipanda kwa asilimia 10 na kuwa sarafu bora zaidi duniani dhidi ya dola ya Marekani baada ya kupoteza nusu ya thamani yake mwaka huu. Katika miezi ya hivi karibuni, mfumuko wa bei umepanda na kuongezeka hadi zaidi ya asilimia 40, na taifa hilo linahitaji sana pesa ili kuimarisha uchumi wake. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatuma Abdallah. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika, ambapo nchini Tanzania ni Radio 1 na Radio Kwizera Ngara Tanzania, Voice of Karamoja nchini Uganda na Radio Muungano huko Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini unaweza kutupata pia katika internet kwenye bbcswahili.com. Matangazo haya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Jioni leo uko nami Regina Mziwanda, mwenzangu ni Ann Ngugi. Karibu Ann.
Asante sana Regina, nikitumai kwamba umeshinda vyema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante.
Naam.
Haya basi, tunaanza moja kwa moja matangazo ya Dira ya Dunia. Makumi ya viongozi kutoka kote barani Afrika wanakusanyika mjini Washington kwa mkutano mkubwa ulioandaliwa na Rais Joe Biden. Zaidi ya viongozi 40 wa nchi za Afrika pamoja na maafisa wa Umoja wa Afrika na wafanyabiashara wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo wa siku tatu. Paula Odek na taarifa zaidi.
Maafisa wa Marekani wamesema mkutano huo utatuama katika maswala ya kukuza demokrasia na biashara. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken aliuambia mkutano wa wafanyabiashara kutoka Afrika kwamba ajenda kuu ya mkutano huo itakuwa ni ushirikiano. Akiwahutubia waandishi wa habari katika ikulu ya rais ya White House, mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jake Sullivan pia ametilia mkazo umuhimu wa ushirikiano kati ya Marekani na Afrika.
The spirit of this summit is not what we will do for African nations but what we will do with African nations.
Azma ya mkutano huu wa kilele siyo ni kipi tunaweza kuzifanyia nchi za Afrika na watu wake, bali ni kipi tunaweza fanya na Afrika na watu wake.
And I will say one other thing in the intensive consultations we've had with African leaders and African civil society, intensive
Na nitasema kitu kingine, katika mashauriano ya kina tumekuwa nayo na viongozi wa Afrika, asasi za kiraia na sauti nyingine kuelekea mkutano huu, swali kuu limekuwa nini kinafuata baada ya hapa?
consultations we've had with African leaders and African civil society and other voices had with African leaders and African civil society and other voices in the run-up to this summit.
Ndiyo, mtakuwa na mkutano, lakini ni kipi kitafuata baada ya mkutano kuisha? Kuhusiana na hilo, tutakuwa na mwakilishi mpya maalum atakayesimamia utekelezaji yanayofikiwa katika mkutano wa viongozi wa Marekani na Afrika.
The key question has been not okay, you're going to have a summit, what's going to happen once the summit concludes? To that end, we will have a new special representative for U.S. Africa Leaders Summit implementation.
Bwana Sullivan pia amesema katika dhifa ya chakula cha jioni hapo kesho kati ya Rais Biden na takriban viongozi 50 wa Afrika, Marekani itatangaza kuunga mkono azma ya Umoja wa Afrika kujiunga na kundi la G20 na vilevile kuwa na kura ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Aidha, inaripotiwa kuwa Marekani itaahidi kuzipa nchi za Afrika dola bilioni 55 katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Marekani inajaribu kupambana na ushindani wa nani kati yake na China ina ushawishi zaidi katika bara la Afrika, huku Urusi na nchi nyingine zenye nguvu duniani pia zikionekana kuisongelea kwa karibu Afrika. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Rais wa Senegal Macky Sall, amesema yeye na viongozi wenzake wa Afrika kwa muda mrefu wamekuwa hawatiliwi maanani. Tangu kuingia madarakani, Rais Biden amefanya ziara kadhaa katika mataifa ya Asia, Ulaya na Mashariki ya Kati, lakini hajazuru nchi ya Kiafrika.
Naam, kufuatia taarifa hiyo basi ya Paula Odeki, miongoni mwa marais wanaoshiriki katika mkutano huo ni kutoka Tanzania, Kenya na Uganda. Mkutano huo unalenga kuongeza ushirikiano katika vipaumbele vya pamoja vya kimataifa. Ikulu ya White House imesema mkutano huo utadhihirisha kujitolea kwa Marekani kwa bara la Afrika na kusisitiza umuhimu wa uhusiano kati ya Marekani na Afrika.
Hali hii inaonekana kwa namna fulani ni sehemu ya jaribio la Marekani la kuongeza nguvu zake barani Afrika kutokana na ushindani kutoka kwa Urusi na China kwa ushawishi wa barani Afrika. Hili lina ukweli kiasi gani? Goodluck Ngingo ni mchambuzi wa siasa na mwanadiplomasia ambaye alizungumza na mwenzangu asubuhi Skola Kisanga.
Kimsingi kidiplomasia inaonyesha kuongezeka kwa nguvu ya ushawishi kwa bara la Afrika, hasa ushawishi dhidi ya mataifa makubwa na umuhimu vilevile wa Afrika katika kuamua siasa za kijiografia za kidunia, kwa sababu ikumbuke ya kwamba mkutano kama huu uliwahi kufanyika mwaka 2014 kipindi cha Barack Obama, lakini haukuwa na matokeo makubwa. Katika kipindi cha karibuni hasa kumekuwa na uongezekaji wa ushawishi wa bara Afrika kwenye kuamua siasa za kidunia. Kiuchumi inaonyesha sasa umuhimu wa rasilimali za Afrika, hasa zikiwemo ambazo zinahitajika katika kusaidia mabadiliko ya teknolojia, hasa madini ambayo yanatumika kuendesha vifaa vya umeme. Taifa kama Marekani ambalo katika miaka kadhaa hii ya karibuni iliondoa jitihada kubwa ambazo ilikuwa ikifanya Afrika, lakini vile vile kudorora kwa ushirikiano wa kibiashara kati ya Marekani na Afrika kwa mwaka ambao unaisha, kwamba Marekani imeweza kufanya biashara ambayo ya kiwango cha dola bilioni 61 ikilinganishwa na Uchina ambayo imeweza kufanya biashara zaidi ya bilioni 261 na bara Afrika.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba huu ni mkutano ambao ni sehemu ya Marekani kutafuta ushawishi zaidi barani Afrika, na umegusia pia Uchina ambayo inaonyesha kwamba ina ushawishi mkubwa katika miaka hivi karibuni katika bara la Afrika.
Kikubwa kwamba Marekani inajaribu kutaka kurudisha ushawishi katika bara la Afrika. Miaka hii ya karibuni, miongo ya karibuni, ya kwamba bara la Afrika hasa viongozi wa nchi mbalimbali wameonekana zaidi wakielekea upande wa mashariki, hasa upande wa Asia ikiwemo Uchina, katika kuimarisha mashirikiano ya kiulinzi, lakini vilevile ya kiuchumi. Na Marekani imejiona kwamba sasa inaanza kupoteza, na ikizingatiwa vilevile marafiki wa muda mrefu wa Marekani kiuchumi zikiwemo nchi za Kiarabu, Marekani imepoteza ushawishi, na mojawapo ya nchi ambayo Marekani imepoteza ushawishi mkubwa ni Saudi Arabia. Na unaweza kukumbuka mfano katika siku za karibuni, hasa kwenye suala zima la vita ya Ukraine, ambako Marekani ilitaka mataifa ya Kiarabu kuiwekea vikwazo Urusi, yalikataa. Lakini kitu kikubwa ambacho kimeweza kutokea siku za karibuni ni kwa namna gani ya kwamba nchi kama Saudi Arabia inakubali kuuza mafuta kwa kutumia yuan ya Kichina. Kwa hiyo yote ni kubadilika kwa mambo ya kiuchumi, na sehemu pekee ambapo Marekani inaona ya kwamba sasa haipaswi kupoteza kutokana na kuongezeka kwa ushawishi ya mataifa makubwa ikiwemo Uturuki, lakini vile vile Urusi na Uchina ni bara la Afrika, na inaona ya kwamba isipofanya jitihada inaweza kuipoteza moja kwa moja, na hii itakuwa na athari kubwa kiuchumi kwa Marekani.
Tukiangalia bara la Afrika, mataifa yake mengi, na si bara Afrika tu, mataifa mengi ulimwenguni yaliathiriwa na COVID-19, kadhalika vita inayoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, hali iliyopelekea kudorora kwa uchumi wa mataifa mengi, kupanda kwa gharama za maisha. Unadhani inaweza kusaidia kiasi gani labda kuboresha mambo, hasa viongozi hawa mataifa 50 kutoka bara Afrika wanaoshiriki katika mkutano huu pale Washington?
Ukitazama mkutano wenyewe bado huwezi kutoa matokeo ya haraka, kwa sababu kama ilivyo kwamba Marekani imezungumza kwamba inataka kufanya mambo ya kiuchumi na Afrika, ikiwemo vilevile kuweza kufufua tena mpango ule wa fursa kwa nchi za Kiafrika ambao ulikuwa unajulikana kama AGOA, lakini vilevile kuangalia kwa namna gani ya taasisi za Kimarekani zinaweza kuja kuwekeza Afrika, hasa makampuni yenyewe ya Kimarekani ambayo hivi haziwezi kuwa na matokeo ya moja kwa moja ya kiuchumi kwenye hizi nchi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yatajikita zaidi katika utoaji wa misaada, lakini vilevile kuangalia kwamba makampuni makubwa ya Kimarekani yanaweza kupata fursa gani za uwekezaji Afrika, kwa namna gani zinaweza kunufaika na mpango wa Marekani. Bado si jambo ambalo linaweza kujitokeza katika siku za karibuni. Katika miongo hivi karibuni ni Rais Bush peke yake ambaye alikuja na mpango ambao uliweza kuwa na faida kwa Afrika, mpango wa kudhibiti na kupambana na maambukizi ya ukimwi. Lakini kubwa ambalo linaweza likatokea kwenye mkutano huu labda ni kwa Marekani kuweza kushawishi kuondoa udhibiti ambao umewekwa katika kuweza kuzalisha kinga dhidi ya Uviko 19.
Tumwangalie mwananchi tu wa kawaida kabisa, unahisi anafuatilia kwa karibu mikutano hii na anaona ni yenye tija?
Bado wananchi wengi hasa hawawezi kuifuatilia na hawafuatilii kwa kina, na hasa content yenyewe ama kile ambacho kinaenda kujadiliwa kwenye mikutano, kwa sababu kumbuke kwamba Rais Joe Biden ameweza kuwaita viongozi wa Kiafrika hasa baada ya kuona kwamba Marekani inazidi kupoteza ushawishi wake kwenye mataifa ambayo ilikuwa inashikilia kiuchumi. Lakini kikubwa kama ambavyo tumesema kwamba nchi ambazo Marekani ilikuwa inategemea kufanya nazo biashara zikiwemo nchi za Jumuiya ya Ulaya, tunaona uchumi wake umeyumba kutokana na vita ya Ukraine, lakini vile vile kutokana na kuongezeka kwa gharama za maisha na vitu vingine. Wananchi wengi wa nchi hizi, nchi za Kiafrika, wanatazama namna gani wanaweza kutatuliwa matatizo yao ya kiuchumi, hasa kwa namna gani mambo ya msingi yanaweza kufanyika, hasa swala kama ile kwamba mfumuko wa bei ambao unasababishwa na kupanda kwa gharama za nishati. Lakini vile vile ukitazama mataifa ya Afrika hawezi kununua nishati ya bei nafuu kutoka nchi kama Urusi, kutokana na kwamba hayatopenda kuweza kuzikwaza nchi kubwa kama Marekani ambazo zinatoa mwelekeo ya kwamba nchi zisifanye biashara na Urusi ili kuweza kuipa nguvu ya kifedha kuweza kuendelea kuendesha vita Ukraine. Kwa hiyo ni mambo ambayo wakati fulani yanasababisha wananchi wa kawaida wasiweze sana kufuatilia, tofauti na nchi kama Uchina. Wananchi wengi wanaweza kuona miradi ya miundombinu mikubwa ambayo inafanyika na Uchina.
Na basi ni Goodluck hapo Ngingo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia. Regina, tuko pamoja hapa, nimeingia hapa kwenye ukurasa wa BBC Swahili wa Facebook.
Naam.
Namuona Edwin Agre pia anasalimia, anasema hujambo msikilizaji na karibu katika matangazo yetu ya Dira ya BBC Swahili. Mimi ni Agre Edwin, anasema yuko Mombasa kule.
Shukran. Safi, asante Aggrey, tuwe pamoja. Kwenye tovuti ya BBC hapa, mvutano waibuka wabunge wakijadili kashfa ya Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini, lakini za chambuliwa sababu kwa nini deni la taifa Tanzania linazidi kuongezeka.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, saa 12 kasoro robo Afrika ya Kati. Habari kuu katika Dira ya Dunia: jeshi la Uganda UPDF limewaua wapiganaji wa kundi la ADF walioingia nchini Uganda kupitia wilaya ya Ntoroko magharibi mwa nchi hiyo. Makamu wa rais wa Ugiriki wa bunge la Ulaya Eva Kaili anayeshutumiwa kwa ufisadi na utakatishaji fedha amevuliwa wadhifa wake.
Then it was President Jacob Zuma, now it's President Cyril Ramaphosa. But it's exactly the same modus operandi. As long as you've got the numbers in parliament, you can make any scandal go away.
Wabunge wengi katika bunge la Afrika Kusini wamepiga kura dhidi ya ripoti iliyosema Rais Cyril Ramaphosa anaweza kuwa na kesi ya kujibu kuhusiana na wizi wa fedha za kigeni katika shamba lake. Hii ni BBC.
Naam, kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana katika matangazo ya jioni ya leo katika Dira ya Dunia. Mwenzangu ni Ann Ngugi nami ni Regina Mziwanda. Kama umesikiliza muktasari wa habari, basi ni kwamba jeshi la Uganda UPDF limewaua wapiganaji wa kundi la ADF 16 walipoingia nchini Uganda usiku wa kuamkia leo kupitia mto Semliki wakitokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuingia wilaya ya Ntoro magharibi mwa Uganda. Ikiwa mwanajeshi mmoja wa UPDF ameuawa katika mapigano hayo na mmoja kujeruhiwa na raia watatu wamefariki dunia na kupata bunduki zipatazo 13 zilizokuwa zikitumiwa na waasi hao. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Jeshi la Uganda la UPDF limethibitisha kuwaua waasi wa ADF 11 katika mapigano yaliyotokea usiku wa kuamkia leo Jumanne baada ya waasi hao kuingia wilaya ya Ntoroko magharibi mwa Uganda. Kwa mujibu wa naibu wa msemaji wa jeshi la UPDF Luteni Kanali Deo Akiki, waasi hao kutoka DRC walipitia mto unaounganisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda, anaelezea.
Ni ukweli waasi wa ADF wamejaribu kuingia Uganda wakipita River Semliki na kwa eneo ile ambao wanaita Chanja, wilaya ya Ntoroko, na jeshi letu limefanya kazi nzuri, limeuawa 11, wengine wamezama kwenye River Semliki, na mapigano yanaendelea kuona kwamba haya grupu haiweze karudi Kongo. Walikuwa 20 na 30 hivyo, na hiyo namba tutahakikisha kwamba hakuna hata moja mwenye atarudi Kongo.
Nilimuuliza naibu wa msemaji wa jeshi la UPDF ni vipi waasi wa ADF wanaweza kupenyeza kuingia Uganda wakati vikosi vya Uganda vikiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwasaka waasi hao.
Ulinzi wetu kwa mpaka na Kongo ni uzuri, lakini hatujenge mawaya, hatujenge fence au kuona kwamba adui aweza akapita sehemu lolote, lakini cha muhimu sana ni kwamba akipiti akiingia sehemu fulani, tuko tayari kumtoa sehemu mahali yoyote ambao ameenda. Ujumbe ni kwamba wakuwe wanaangalia kila sehemu au yoyote ambao mtu yoyote ambao hawaelewi vizuri, ili wafanye kazi vizuri na sisi tukuwe tunawasiliana kuona kwamba adui aweza akawaingilia kwa eneo zao.
Mwenyekiti wa wilaya ya Ntoroko William Kasoro amefahamisha BBC kuwa kuna hali ya wasiwasi wilayani mwao kufuatia uvamizi wa waasi hao wa ADF.
Au watu wa rebel ya ADF wameingizana leo hii asubuhi, wakaua wa civilian watu watatu, tena wakapatisha ajali watu wawili wa civilian. Jeshi la UPDF limewapiga, limewaua warebo 30, wengine body zao bado ziko kwa maji, yani hapo Semliki River iko flood plain, maji iko mingi. Jeshi la UPDF inaendelea kutafuta maiti yao wa rebel. Hasa watu wasiwasi iko mingi sana, watu hapo wanagopa kulala kwa manyumba yao, na sisi viongozi tuko na taka kuona kama.
Namna gani jeshi la UPDF litakuja kuchunga watu kwa trading center na sehemu zingine ambao watu iko mingi.
Kwa mujibu wa mwenyekiti, leo asubuhi mamia ya wakazi wa kijiji cha Chanja na Chobe, kata ya Bweramula, magharibi mwa Uganda, wamekimbia makazi yao kufuatia mapigano hayo. Katika mtandao wa kijamii wa jeshi la UPDF, msemaji wa jeshi hilo Brigadier Felix Kulayigye amesema mapigano hayo yalianza usiku wa kuamkia leo na bado yanaendelea. Jeshi la Uganda la UPDF na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walizindua operesheni ya kuwasaka kundi la ADF nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka sasa operesheni hiyo bado inaendelea mashariki mwa DRC. Isaac Mumena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Nam, basi ni taarifa hiyo ya Isaac Mumena hapo, ambapo ni jeshi la Uganda UPDF limewaua wapiganaji wa kundi la ADF ambao ni 16 na wala si 11 kama ambavyo tulikuwa tumeripoti hapo. Tukisonga mbele ni kwamba wabunge wengi katika bunge la Afrika Kusini kwa kelele za la wamepiga kura dhidi ya ripoti ambayo iligundua kuwa Rais Cyril Ramaphosa anaweza kuwa na kesi ya kujibu. Haya yanajiri kuhusiana na madai ya kushindwa kutimiza matakwa ya haki dhidi ya Ramaphosa ambaye yanahusiana na wizi wa fedha za kigeni katika shamba lake la kibinafsi mwaka 2020. Chama kikuu cha upinzani cha Democratic Alliance kimetoa wito wa mchakato wa upigaji kura ugawanywe. Mariam Abdalla na maelezo zaidi.
Hatima yake Ramaphosa ipo mikononi mwa wabunge wakati kukisikizwa ombi la upinzani wanaotaka kura zigawanywe katika mchakato wa upigaji kura. Hii ina maana kwamba kila kura ihesabiwe na irekodiwe. Hilo linaweza kuibadili hali iwapo baadhi ya wanachama wa ANC wanaoonekana kumpinga Ramaphosa wataamua kusimama kidete. Chama tawala cha ANC kiliwaagiza wabunge wake 230 wakiwemo hao wanaofahamika kumpinga rais wasiikubali ripoti hiyo kwa sababu yaliyomo ndani yake yamepingwa kotini. Akilihutubia bunge hapo awali, kiongozi wa chama cha upinzani Democratic Alliance John Steenhuisen ameilinganisha kashfa hiyo na ile inayomgubika rais wa zamani Jacob Zuma na kuwashambulia wabunge wa ANC kwa kumlinda rais.
Then it was President Jacob Zuma.
Wakati ule alikuwa Rais Jacob Zuma, sasa ni Rais Cyril Ramaphosa.
Now it's President Cyril Ramaphosa. But it's exactly the same modus operandi.
Lakini kilichoko ni sawa kabisa na mfumo wa jinsi mambo yanaendeshwa.
As long as you've got the numbers in parliament, you can make any scandal go away.
Mradi tu umepata idadi bungeni, unaweza kuondoa kashfa yoyote, na ikiwa ndivyo unavyokusudia kupiga kura leo kwa ngao moja dhidi ya uwajibikaji na uangalizi kama ulivyofanya wakati wa Zuma, basi aibu kwako.
And if that's how you intend to vote today, in one unified shield against accountability and oversight, just like you did in the Zuma days, then shame on you.
Kashfa hiyo ya shamba lake Ramaphosa la Phala Phala inahusu wizi wa sarafu za kigeni uliofanyika mnamo mwaka 2020. Mnamo Juni, mkuu wa zamani wa ujasusi Afrika Kusini Arthur Fraser aliwasilisha malalamiko kwa polisi akimshutumu rais kwa kuficha wizi wa dola milioni 4 pesa taslimu katika shamba lake hilo. Ramaphosa amekana mara kwa mara makosa yote. Rais alikiri kwamba baadhi ya pesa ambazo zilikuwa zimefichwa kwenye kochi ziliibiwa, lakini akasema zilikuwa ni dola 580,000 na sio dola milioni 4. Rais alisema dola hizo 580,000 zilitokana na mauzo ya nyati, lakini jopo hilo likiongozwa na jaji mkuu wa zamani lilisema lina shaka kubwa kama mauzo yalifanyika. Afrika Kusini ina sheria kali za kumiliki fedha za kigeni ambazo zinasema kwamba lazima zihifadhiwe kwa muuzaji aliyeidhinishwa kama vile benki yenye siku 30. Iwapo rais ataponia hatua hii bungeni, huenda akachaguliwa upya kama rais wa chama hicho tawala Afrika Kusini katika kongamano la kuwachagua wajumbe wa chama linaloanza Ijumaa wiki hii.
Naam, ni taarifa yake Mariam Dudu Abdallah. Na tukiendelea na taarifa tulizokuandalia jioni ya leo, watoto 9 waliozaliwa kwa wakati mmoja wamerejea katika mji mkuu wa Mali, Bamako. Halima Cissé mwenye umri wa miaka 27 kutoka Mali amevunja rekodi mpya ya dunia alipojifungua watoto 9 wakati wa uchungu wa uzazi mnamo Mei mwaka wa jana. Halima Cissé na watoto wake wamerejea Mali, nchi yake ya asili, miezi 18 baada ya kupata matibabu nadra sana ambayo aliyapata kwenye operation nchini Morocco. Esther na Muhisa na maelezo zaidi.
Wazazi hao na watoto 9 walikaribishwa katika uwanja wa ndege mwendo wa saa 2 asubuhi kwa saa za Mali na waziri wa afya wa nchi hiyo Diaminato Sangare. Mapacha 9 pekee duniani, watoto waliozaliwa kwa wakati mmoja, wamerejea nyumbani kwao salama nchini Mali. Wazazi na watoto wao 9 walifika katika uwanja wa ndege katika mji mkuu wa Bamako Jumanne na kukaribishwa na waziri wa afya Diaminatou Sangare. Walikuwa wakiishi katika eneo la matibabu huko Casablanca tangu waondoke katika zahanati ya Ain Borja ambapo watoto hao walizaliwa tarehe 4 Mei 2021. Watoto hao walivunja rekodi ya dunia ya Guinness kwa kuwa watoto wengi zaidi waliozaliwa kwa wakati mmoja na kuishi. Watoto hao wasichana watano na wavulana wanne walizaliwa kwa kutumia matibabu ya urutubishaji katika mfumo wa uzazi, yaani IVF, na walizaliwa kwa kupitia upasuaji. Uzao mmoja wenye idadi kubwa ya watoto hutajwa kuhatarisha maisha, ambapo wanawake wenye ujauzito wa zaidi ya watoto wanne kwa wakati mmoja hushauriwa kupunguza baadhi, hasa katika nchi ambazo utoaji mimba umehalalishwa. Kuna hatari pia kwa watoto hao kupata changamoto za kiafya kufuatia kuzaliwa kabla ya wakati.
Na basi kutoka taarifa hiyo inayomhusu Mama Halima Cisse wa watoto wengi, tuelekee hadi uwanjani na Yves Bucyana.
Nam, nianze na mechi ya nusu fainali ya kombe la dunia. Mechi ya kukata na shoka itachezwa leo usiku kati ya Argentina na Croatia. Hakika macho na masikio dunia nzima yatakuwa kwa nyota wa Argentina na Paris Saint-Germain Lionel Messi aliyeibeba Argentina katika michuano hii ya kombe la dunia hadi katika nusu fainali. Messi atafikia rekodi ya nyota wa Ujerumani Lothar Matthaus ya kucheza mechi 25 za kombe la dunia. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 35 pia ana matarajio mengine ya kibinafsi anapotarajia kuiongoza Argentina kupata ushindi wa kwanza tangu mwaka 1986, ikiwa ni kombe lake la tano la dunia na ambalo huenda likawa ndilo la mwisho. Pamoja na kuwa mfungaji bora wa Argentina akiwa na mabao 10 sawa na mwenzake Gabriel Batistuta, Messi amebakiza assist moja kufikia rekodi ya jumla ya Diego Maradona ya assist 8 kwenye fainali za kombe la dunia. Croatia inataka kuunda historia zaidi ikiwa na idadi ya watu chini ya milioni 4. Kocha mkuu wa Croatia Zlatko Dalic anasema kuiondoa Argentina na kufika fainali ya pili mfululizo ya kombe la dunia kutachukuliwa kuwa mafanikio makubwa zaidi katika soka la taifa lake. Tathmini ya wadau wa soka ikoje? Nimezungumza na Abdul Jabbar Romario, yuko mjini Kigali.
Itakuwa ni mechi ya kimbinu sana hapa kwa sababu tumeona kwamba Argentina ni timu ambayo imeimarika sana tangu mechi ya kwanza kufungwa ya makundi walipofungwa na Saudi Arabia. Messi alizungumza kwamba bado kazi haijaisha, na kwa ushupavu wake, kwa ujasiri wake, kwa umahiri wake aliweza kutumia nguvu na mbinu zote kuona timu ya Argentina inafika hapa ambapo ilipo kwenye nusu fainali. Ni mchezaji ambaye anaamua matokeo muda wowote, lakini vile vile goalkeeper wao Martinez amefanya kazi kubwa kwa kuwa timu bado ipo kwenye mashindano. Hawa ni wachezaji wawili muhimu sana naweza kuzungumzia kwenye timu ya Argentina. Ikiwa kweli Croatia wataweza kupata matokeo mazuri kwa kusonga kwenye fainali, wanatakiwa kutompa nafasi Messi kwa sababu ameonekana kwenye mechi ya Netherlands ambapo walimpa nafasi kidogo tu akaweza kutengeneza nafasi ya kufunga goli, aliweza kufunga mwenyewe. Sasa hapa inatakiwa huyu kijana wa mkabe sawa sawa. Wakishindwa kumkaba sawa sawa huyu Messi, basi muda wowote anaweza kaamua matokeo. Lakini vile vile nguvu za Croatia ni timu ambayo inacheza kwa pamoja kimbinu, wakipoteza mpira huwa wanakaba kwa pamoja. Wameonekana kuwa wana safu nzuri ya ulinzi na kiungo, na timu ina wachezaji muda wote, huwezi kujua nani atakufunga. Wanacheza kwa umakini mkubwa sana, na hapo ndipo kuna nguvu zao. Lakini kwa tathmini yangu, hii mechi inaweza ikaamuliwa kwenye matuta.
Mechi nyingine ya nusu fainali itapigwa kesho kati ya Morocco na Ufaransa. Shirika la ndege la Morocco Royal Air Morocco litafanya safari za ndege 30 maalum kuwabeba mashabiki wa soka kutoka Casablanca hadi Doha kwa mchezo huo. Ndege hizo zitaondoka leo na kesho. Kwa furaha ya Wamoroko na sio tu mashabiki wa soka, nchi hiyo imekuwa ya kwanza barani Afrika kufuzu kwa nusu fainali ya kombe la dunia. Abiria katika safari za bei ya chini Ya kwenda na kurudi wataongeza kwa maelfu ya raia wa Moroko ambao tayari wanahudhuria mashindano ya soka huko Doha. Nikamilishe na tetezi za soka Ulaya na Paula Odek.
Arsenal imepewa nafasi kubwa ya kumsajili mshambuliaji wa Ureno Joao Felix mwenye umri wa miaka 23 kutoka kule Atletico Madrid mwezi wa Januari mbele ya PSG, Manchester United na Aston Villa. Kuna nafasi nzuri.